Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tupo katika kuelezea ayati za surati Al-Ma'arij, na tulisoma katika sura hizi zile shuruti ambazo zinampeleka mtu peponi. Shuruti hizi hazikubaliwi ila utekelezaji tu, utimize, lazima utimize hizi shuruti ili nini uwe mtu wa peponi. Na tumeona kwamba hizi ndio akali shi katika sura nini, wallahu a'lam. Taban katika surati Al-Ma'arij, illa al-musallin, na mpaka tukamalizia waladhina ala salatihim yuhafidhun. Kasema hizi jawabu lake unapata ulaika fi jannatin mukramun, hao basi ndio wako katika jannat, katika pepo mabustani huko nakirimiwa. Ulaika fi jannati mukramin. Na hii neno ulaika hili ndio kwa kumalizia zile aya shuruti zile, ulaika fi jannatin mukramin mukramun. Na tumeona jana katika surati Muminun tumetaja zile shuruti za waumini wenye kufaulu, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun. Leo tunasoma surati Al-Furqan inshallah, tutazama zile shuruti nyingine pia. Pale tumeona nini katika nini, waladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Tukasema salawat, sala zote, sala katika surati Al-Ma'arij, salati zile fardhi ya raka 17, ukizitimiza hizo basi bora kuliko yule asizitimiza akawa hata analeta sala ziada ngapi. Sala zetu zote zina upungufu, lakini mtu anajitahidi kabisa kusali kwa ikhlas, kwa khushu, kwa hudhur dhihni, akili yake inahudhuria katika sala. Halafu tena mwachie Mwenyezi Mungu. Utapotea, utatoka nje kidogo, utakaa hesabu biashara zako, maduka yako, nini kimepungua leo kanunua, yote itakuja hii. Lakini sasa basi kila ukijitahidi kusikiliza yale yanayosomwa, na ukiwa unasali wewe mwenyewe ukasikiliza yale unayosoma mwenyewe, mdomo unasema na akili yako na masikio yako yanasikiliza na kunini kufahamu, itakusaidia katika kuwa hadhir katika sala, hudhur dhihni, akili yako iko hadhir. Na sala zetu zina upungufu, lakini sasa ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha tusali sala za kujisogeza kwa muda wetu, nawafil, kwa ajili ya kuzibaziba nyufa za sala zetu, kasoro kasoro sala zetu na sala hizi sunna. Na hawa almu'minuna, aflaha almu'minuna, hawa ambao salawatihim, sala zao zote, ikiwa salati dhuha, ikiwa qiyamu layl, salati tahajjud, yani ikiwa sala baadia na qablia, ikiwa tahiyatul masjid, ikiwa sala zozote zile unazosali, rak'atay alfajr khairu min ad-dunya ma fiha, hizi sala zote wanazihifadhi, wanaona kila sala kama kwamba wao kwao ni fardhi. Akasema ulaika hapa, ulaika fi jannati mukramun, ulaika humul warithun, hao ndio wenye kurithi, alladhina yarithuna alfirdausa. Kumalizia zile shuruti, wanakuambia wale sio haulai, ulaika wako mbali, kama kwamba wako mbali peponi huko, Wallahu a'lam. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wanarithi bilfirdaus. Wa idha sa'altum Allaha aljanna fas'alu alfirdaus al'a. Tumesasa tuhimiza, mkiomba pepo ombeni ya juu kabisa, mkipewa ya chini tena leo ndio kosa kosa kwa mujibu wa amali zenu, lakini ombeni ya juu, mwe na tamaa kwa Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu akikupa wala avishi kwake. Ya nasu antum alfuqara ila Allah wallahu alghani alhamid. Yeye ndo ghani, ndo mkwasi, tajiri wa kila kitu nacho, tena anastahili kuhimidiwa. Subhanaka ya Rabb, Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd. Akaja katika sura nini sasa? Hum fiha khalidun, wakae milele humo ndani. Nakuja sasa katika sura Al-Furqan, na sura Al-Furqan iko ile ile, baada ya kutaja shuruti za kupeleka peponi, anakuambia ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru Ulaika yujzauna alghurfa, kule ulaika fi jannati mukramun, na ulaika humul warithun. Hapa ulaika yujzauna, wanapewa jaza zao, wanalipwa. Yujzauna alghurfata bima sabaru. Na hizo ndo aya za leo tutasoma sasa hivi, hizi ibadur rahman, hizi sifa katika sura Furqan baada ya sajda ile, wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama rahmanu anasjudu ila akhir aya. Halafu inakuja aya tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja. Lakini baada ya kutaja aya mbili hizi akaanza tena wa ibadur rahman. Sheikh Hassan Saleh anazipenda aya hizi, wa ibadur rahman. Naam, wale waja wa mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu anawaita ibadur rahman. Wallahi jitahid umwombe Mwenyezi Mungu, adkhilni fi qawlika ya ibadi, adkhilni fi qawlika ya ibadu rahman, nitie na mimi katika listi hiyo ya Rabbi, katika orodha hiyo ya waja wa mwingi wa rehma, waja wake anawapenda. Ibadu rahman, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anaambia nani? Qul, sema ya Muhammad, waambie ya ibadi alladhina, ya ibadiya, ya ibadi, waja wangu, waja nawapenda, waja nataka kuwapeleka peponi, waja ambao yuko radhi nao, waambie udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hivyo hapa anasema nini? Wa ibadu rahman, wale waja wa mwingi wa rehma, wale waja wanaopendwa wanafanya nini? Pale anasema shuruti, sura zetu, aya zetu za Surat Al Ma' Arij illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun walladhina hum walladhina hum walladhina hum, wale ambao hao ndio ulaika fi jannati mukramun. Na tumeona pia katika sura Muminun, qad aflaha, wameshafaulu almuminuna alladhina alladhina walladhina walladhina. Na hapa sasa hivi anataja ibadur rahman. Ukitazama maamrisho yale yale, lakini Mwenyezi Mungu anatupa zile sifa za wale waja wenu. Je, wewe akili yako inakupeleka wapi? Unataka kufuata haya utaki? Alafu ndio unaambiwa i'malu ma shitum, i'malu ma shitum. Je, yule anaitwa motoni, faman yulqa fi nnari khairun aman huwa yule anaitwa motoni bora au huwa yati yawma aminan yawma alqiyama, au yule mwenye kuja yuko katika amani, hana wasiwasi, amali zake kazifanya, kajitayarisha kwa ajili ya kupambana na siku hii kubwa. Yati aminan yawma alqiyama, yupi bora, yule yulqa fi nar ama yule mwenye kuja aminan? Suala hilo. Alafu anakuambia ni mpira huo, hadha alfaras wa hadha almidan, na uwanja huo, chezeni basi, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatupa sifa zile, anataka je, mimi nikitaka kuingia katika orodha hii ya Ibadur Rahman naweza kuingia? Naweza kuingia. Hizi ndio shuruti zake. Alladhina Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale Ibadur Rahman wenye kutembea kwa staha, kwa heshima, kwa adabu, bila kiburi, bila jeuri, bila kujiona. Hawa ndio nini? Tawadhu hii, modesty, humbleness. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, yani sio kwenda kwa kutakabbar. Kuna miendo ile, wala tamshi fil ardi maraha, katika surat nini, surat nani, Luqman, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. La, huendi huwezi kwenda chini ukatoboa ardhi ukaenda chini kilomita 2, 3, 4 unaweza anenda basi, au unafika ukubwa wako kama mlima. La hadha wala hadha. Kwa hivyo nini kibri, nini maringo na majivuno, takabur, arrogance. Hapa nakwambia alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, Heshima, sio kwa udhaifu na unyonge, kwa heshima na staha na adabu, lakini imani yake na nguvu na msimamo wake wa nguvu, hakubali kushindwa kwa mambo ya kipuzi, lakini anakwenda kwa adabu, kwa staha. Hii ndio maana nini yamshuna ala ardhi hauna. Sasa hii ukipata sifa hii unaelekea katika moja katika shuruti za utekelezaji wa kuipata pepo, kwa sababu shuruti hii sharti tujue, kama si hivyo yamshuna ala ardhi hauna, basi ndani yake anakuwa na kibr, na kibri akiwa na mithqala dharratin min alkibr, chembe punje ndogo ya kibri katika moyo wake, haioni pepo ngamu kamwe. Hii ndo maana yake yamshuna ala ardhi hauna. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina ani laghwi mu'ridhuna. Laghwi, maneno puuzi, maneno kushindana, maneno ya ujinga, maneno nini, mu'ridhuna, wanazikataa. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thima. Huko peponi Mwenyezi Mungu hapendi laghu kabisa, wala mambo ya madhambi, illa qilan salaman salama. Kwa hivyo hawasikilizi mambo ya laghu. Na kwa hivyo hapa, idha khatabahum aljahiluna qalu salama, moja katika njia ya nini kupinga kupuuzi, kama tulivyoeleza jana, ni laghu mu'ridhun. Hapa wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Jahil hana point ya kujadiliana na wewe, basi kichwa mchungu. Jahil hana shuruti na wala point, hana ushahidi. Kwa hiyo ukimtia katika pointi hiyo akaona umemkwamisha, anakupeleka kwenye pointi nyingine haihusiani na ile. Almuhimu hataki kushindwa tu. Ndio kwa maana Imam Shafi alikuwa hapendi kabisa kushindana na watu waliokuwa wajinga, kwa sababu huwashindi hawa. Huwashindi sio kama hodari zaidi, la, kwa sababu hawakubali kushindwa, kwa sababu wajisemea ovyo. Muhimu aseme tu la. Wa idha khataba mujahiluna qalu salama. Lakini hasa katika sifa za sala aya hizi utaona kwamba hapa inafuatia nini? Walladhina yabituna lirabbihim, yabituna. Taib, hawa tizama hata kauli yabituna, almabit maana nini? Kukaa katika nyumba kwa ajili ya kulala, kuspend your night, usiku mzima unatumia vipi? Yabituna wapi? Majumbani mwao? Sio la, majumbani mwao jina tu, lakini ila rabbihim. Almabit, wanakesha kwa muda wao. Yaani wewe unapokaa ukawa unasali usiku, basi kama kwamba umeingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitu Rabb. Imana mimi natoa sio kama ndiko pale, kwa sababu ya kuchukua ile maana yabituna, walladhina yabituna lirabbihim, lirabbi, astaghfirullah, sio ila lirabbihim, kwa ajili ya Mola wao. Hapa kidogo kuna mchomo hapa au sio? Au inakuja maana kidogo, walladhina yabituna li, kwa ajili ya lirabbihim, kwa ajili ya Mola wao. Yani na pahala pa kusujudu, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi yote masjida, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, popote unaweza kusujudu, na kusujudu uko karibu na Mola wako. Aqrab ma yakunu abdu ila rabbi wa huwa sajid, anakuwa karibu naye. Na ikiwa unapenda kusujudu, maana yake unapenda kujiweka karibu na Mola wako. Waladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sifa hizi zimekuja katika wenye kuchukua pepo za juu, kama ilivyokuja ala salawatihim yuhafidhun, sio salatihim bas, katika surati Muminun salawat, qiyamul layl ikiingia ndani yake na sala zote za sunna, au kama ilivyokuja katika surati Dhariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, akhidhina ma atahum rabbuhum, wanachukua yote wanapokuwa na Mola wao. Innahum kanu muhsinin qabla dhalika, muhsinin walikuwa kabla hapo duniani. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Nini maana yake kanu qalilan min al-layli ma yahjaun? Surati Dhariyat. Na zile sifa pia za pepo za juu pia, muttaqin muhsinin, nategemea pepo gani hao? Fi jannatin mukramun, wanachukua wanachokitaka, maana kwa wanafanya wanavyotaka, hichi yenu. Akhidhina ma atahum rabbuhum, kila alichopewa na Mola wao wanavichukua kwa raha na starehe. Sasa hawa walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Kule kasema nini kule?
Kanu qalila min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo katika usiku ndio wanalala, wanaweka mbavu zao katika magodoro yao. Tena basi mwisho wa sala zao wanamalizia kwa istighfar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Dakika za mwisho, na hii sunna bali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama unataka kuingia katika listi hii, katika listi muhsinin wa muttaqina, moja katika shuruti zake kanu qalila min al-layli ma yahjaun, kama hamna qiyamu layli nyingi, wadhalika huwa da'bu salihina qablakum, hiyo ndio njia waliopita salihina wote kabla yenu. Njia hii hakuna njia nyingine ya kufikia ghurufati al-a'la, vyumba vya juu al-firdaus, ila kwa kupitia njia hiyo. Alladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama. Na pale kasema nini? Kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ashar, time za alfajiri, karibu za kula daku pale kabla jadhini, leta istighfar kwa wingi. Fanyeni hivyo, ndio sunna hii, sunna ndio Qur'ani inatufundisha hivi, Mwenyezi Mungu anatufahamisha. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Ukitazama sehemu nyingi wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, ikifika usiku msujudie na umsabih wengi sana, subhana rabbil azim, subhana rabbil ala. Amman huwa qanitun ana al-layli katika sura Zumar, yeye yule mtu kafiri yule mwenye kwenda kwenye baa huko na ulevi na mapati, wakalala na ulevi wao, wanarudi zao wanajitupa, hawana hata fahamu. Hawa watakuwa sana yule amman huwa qanitun, mnyenyekevu akiomba dua, ana al-laili, usiku wa manane, sajidan wa qaiman, akisujudu akina kukaa na kusimama, yahdharu al-akhirah, na hofu katika moyo wake, anachukua hadhari kubwa asiingizwe motoni siku ya akhira. Yahdharu akhira, na wakati huo wayarju rahmata rabbi, na huku anategemea na raja, anabembeleza na anajua na matumaini makubwa kwa rehma Mwenyezi Mungu. Au yule Mwenyezi Mungu anatuambia tatajafa junubuhum anil madaji, zinaondoka mbavu zao mbavu zao zinaondoka katika magodoro. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakimwomba Mola wao kwa hofu wasije katoa motoni. Inna adhaba rabbika ghairu maamun, sika haiaminiki. Mara yote akuache wewe dhaifu binadamu, unataka kunyenyekea, utanyenyekea mpaka roho inakutoka. Una tamaa ya kuingia peponi ila kwa rehma zake, na kwa sababu uweke rehma za Mwenyezi Mungu wasia kubwa nyingi, atakutia peponi inshallah biiznillah, maa alkhawf warraja. Alkhawf khawfan wa tamaa, khawfan wa rajaan, una tamaa kubwa kwamba atakutia. Lazima mambo mawili yaende sambamba. Kwa hivyo hapa anasema nini? Waladhina yabituna lirabbihim, kwa ajili ya Mola wao, Mola wao mlezi, sujada qiyama, yani qiyamu layl, sala za usiku ni katika shuruti za pepo za juu. Ndio kwa maana ikaja hapa ulaika yujzauna alghurfa. Ulaika, ukifika kwenye ulaika basi natajwa natija tena, results zinatoka, zinatangaziwa tena katika radio, zinatangaziwa. Kwa hivyo hapa sikiza zile shuruti hapa, tumeona moja kwanza ni usiwe jeuri, usiwe arrogant, yani uwe mtu humble, uwe modest, uwe nini, mtu ambaye mwenye kwa staha na kutokuwa nini na kiburi, tawadhu yani. Halafu uwe mwenye kusali sana usiku. Waladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, wanaosema ewe Mola tuondolee adhabu ya jahannam, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimwachi. Dua zao kwa wingi za kuomba nini? Allahumma ajirna minan nar, tuepushe na moto. Dua moja katika shuruti za nini? Za kuomba Mwenyezi Mungu akukingeni, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Ya, kwa hivyo wanaomba Mwenyezi Mungu isrif anna, tuepushe nayo mbali, tuweke mbali, tuondolee kwetu sisi adhabu jahannam. Adhabu jahannam, adhaba kana gharama, innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika huko kwenye jahannam hiyo ni kituo na makao mabaya sana. Waladhina idha anfaqu, Tunadharau, tunapuuza, lakini wallahi muhimu sana. Walladhina idha anfaqu, wanapotumia, wale wanapotumia kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya haja zao zote za wao na familia zao. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu, hawafanyi israfu, hawafanyi nini, hawafanyi fujo katika matumizi, katika mambo ya halali hawafanyi fujo, sio tabdhir, bado tabdhiri katika mambo ya haramu, kwa sababu inabadhina kanu ikhwana shayatin katika sura Isra. Katika sura Furqan hapo wala tusrifu, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe wala msifanye fujo katika kula na kunywa, yani msifanye israfu. Kwa hivyo israfu kutumia kwa fujo katika mambo ya halali, wallahu a'lam, na tabdhir kutumia fujo au hata kidogo katika mambo ya haramu, kwa sababu inabadhina kanu ikhwana shayatin. Tayib, walladhina idha anfaqu, wanapotumia lam yusrifu wa lam yaqturu, inakataza kufanya fujo, inakataza kufanya ubakhili, qatr, ule ubakhili wa hali ya juu. Lakini wakana baina dhalika qawama, wako baina hii na hii hawafanyi la fujo wala hawafanyi ubakhili, kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndivyo nilokufanyeni umma wa kati na kati nyinyi, hamjenda to the extremes, huku mwisho huko mwisho huku. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu kabisa. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala haui nafsi yote illa kwa njia ya haki. Wala yaznun, wala hawazini, kwa sababu waman yafal dhalika, mwenye kufanya haya atapambana, yalqa athama, atapambana na madhara, moto unamsubiri. Kwa hiyo kwa sababu yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, atazidishiwa marudufu adhabu siku hiyo, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama, yawm alqiyama, wa yakhlud fihi muhana, atadumu humo. Sema humo, kumbuka basi, ujue seme fihi, usije ukasema fihi hii peke yake, hii exception. Wa yakhlud fihi muhana, wa yakhlud, usomaji wake wa yakhlud fihi muhana. Lete mada kidogo jua kwamba hamna hamza, sio mad sila sughra au kuna hiyo inapokuwa he na harufu inafuatia kwa hamza, wanaita mad sila kubra na mad sila sughra. Hapa niko mad sila sughra katika ahkam tilawa. Wa yakhlud fihi muhana, yudhaaf lahu aladhabu, adhabu kubwa, alafu atiwe huku akiwa amedhalilika, amefedheheka, ihana atapata kufedheheka. Illa istithna hapo, ikija ila hapo ujue kwamba nini kinyume na hayo. Ila man taba, kafanya hayo lakini katubu, wa amana, akaleta imani tena, akajadidi imani yake, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa amana wa amila amalan saliha, akafanya amali njema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anabadilishia makosa yao sayiat zao anazifanya nini? Hasanati, anafanya kuwa mema. Hal kuna rai mbili, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, wabadilisha dhambi zao gunia ngapi? Gunia milioni ngapi za sayiat zote wabadilisheni, wapeni gunia milioni ngapi za hasanat. Hiyo moja katika rai mufassirin. Wengine wanasema la, hao Mwenyezi Mungu anabadilisha sayiat zao kuwafanya hasanat. Ile miguu ilikuwa ikienda kwenye baa, kwenye ulevi, sasa hivi miguu inakwenda msikitini, kwenye muhadhara, kwenye yule mdomo ulikuwa ukisema kuimba na maneno machafu na uongo na khiana na kufitinisha watu na nini, moyo sasa unalingania watu kwa aya za Qur'ani na hikma na kuwafundisha watu yale. Ile mkono ulikuwa ukiiba, ukinyang'anya, ukifanya dhulma, sasa mkononi unatoa sadaka. Hiyo maana yake nini? Mbadilishia kila jema baya lake ikawa jema, ikawa vitendo vyake vyote vizuri. Walislam yajibu ma qabla, walislam inafuta yaliokuja kabla yake katika maovu. Basi hii imefasiriwa na hii imefasiriwa, Ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Halafu akasema tena ila man taba wa amana amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila salihan, na yule anayetubu akafanya mema, fa innahu yatubu ila Allahi, basi huyo ametubu kweli kweli, mataba yatubu mataban, ametubu kweli kweli.
Umetubu kule kutubu kwa kweli. Kwa hivyo tubu mataba yakulu aklan wayuhibbuna almala hubban, wanapenda mapenzi haya juu hii natumia Kiswahili. Kwa hivyo ila mataba walladhina la yashhaduna zur. Hapa tunakuja nini? Walladhina la yashhaduna zura wa kule nini? Walladhina hum bishahadatihim qaimun, ina maana la yashhaduna zur, imeripiti kule. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, katika sura Mu'minun. Yani sifa laghwi mu'ridun na sifa katika sura Mu'minun. Ama kupita shahadati qaimun na huku ipo katika sura nini? Katika Al-Ma'arij. Na la yaznuna ndio ile walladhina lifurujihim hafidhuna ila ala azwajihim ma malakat. Utazana sharti zinarejea tena lakini kwa maneno mengine pia lakini lugha ni ile ile, makusudio yale yale. Kwa hivyo hapa walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama, wanapoona upuuzi basi hupita kwa heshima yao, hawataki kujitia na kujiinvolve katika mambo ya upuuzi, wanakuwa mbali nayo, wanapita mpito mzuri wa heshima zao kwa heshima zao wanapita. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, wanapokumbushwa ishara za Mola wao, lam yakhiru alaiha summan, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, wao hawajifanyi kama viziwi nazo au vipofu navyo wakapuza, la, wanaogopa kweli. Wakikumbushwa basi hofu inawaingia, wanaona haya maneno ya Mwenyezi Mungu, hizi amri zake, na sisi tunafanya makosa, la, wanajiepusha nayo. Na huyu ndo muumini, anapoliona baya mbio analikimbia, hapuuzi. Sasa wacha naye, anakuwa kama mnafiki. Mnafiki ana dhambi anayofanya kama nini? Kama baba wa mbu tunamkera. Mnafiki sio? Lakini yule muumini kafanya dhambi kubwa, mnafiki kama ukubwa wa mlima, anaona kama ubao wa mbu unamkera. Na muumini kafanya dhambi ndogo kama ubao wa mbu, basi anaona kama jabali limemwelemea. Vipi Mwenyezi Mungu atamsamehe? Hivi ndio farq baina almu'min wal munafiq. Na hii ndio maana yake walladhina nini, idha dhukiru biayati rabbihim, wakikumbushwa ayati za Mwenyezi Mungu, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka zinapiga, wanachukulia kila kitu seriously, kwa umuhimu, hawapuuzi kitu. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, hapiti kama viziwi tu au vipofu. Walladhina yaquluna, hii jamani, dua tuiombeni sana. Na wanasema, na tumekutana dua mwanzo nini, wanaomba sawa, watu waepushe na moto ya Rabb, dua mwanzo, au sio? Na sasa hivi dua nyingine wanaomba hii ya mwanzo nini? Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, tuepushe na adhabu jahannam. Na hapa wanasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola, nini mnataka? Rabbana hab lana, Mola wetu mlezi, tupe haba hiba, tupe zawadi, tuzawadie. Hablana, tupe, tujalie, min azwajina, katika wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu na wenetu, qurrata ayun, yaburudishayo macho. Qurrata ayun, ya kuburudisha macho, ya kukutia furaha katika moyo wako, manake waj'alna, na utujalie sisi, lilmuttaqina, ndo imama, tujalie sisi mstari wa mbele mbele ya wacha Mungu. Unaomba nini? Ucha Mungu akukirimu Mwenyezi Mungu, akutie katika moyo wako imani ya zaidi ya kufikia ucha Mungu, ukawa viongozi, kiongozi wa wacha Mungu. Dua mbaya hii? Tabia nzuri. Unaomba kitu kikubwa na kwa Mwenyezi Mungu anakupa, anakujalia moyo wako pamoja na yule mcha Mungu naye akaomba kama hivyo. Sasa mnapitana, mara katangulia huyu, mara katangulia ile sasa baskeli Mara katangulia huyu, mara huyo kampita huyu, mara au resi za nini 10 kilomita sasa, mara anapitana, kila mmoja atakuwa yeye mbele. Aya, kaiomba yeye dua kapita mbele, huyu apika amepita na kaomba dua na yeye kapita yeye. Sasa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, tujalie sisi mstari wa mbele, viongozi wenye kuongoza wacha Mungu. Dua nzuri sana. Ikiwa imefika hadi kama hiyo, hebu nafikiri ulaika ma haulai ulaika nini wanakuwa sifa hizo? Anafunga sasa, kama kule ulaika fi jannati mukramun, ulaika humul warithun, hapa ulaika hao ndio ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao ndio watakaolipwa ghurfa, vyumba vikubwa vikubwa, bali majumba. Alghurfa manzil alali fi janna, eh? Na hizo tena wahum fil ghurufati aminun, aya nyingine katika nini, pepo za juu kabisa. Ghurfa, ghurufat ni pepo za juu, eh? Na hii dalili ya kuonyesha kwa nini kwamba wako katika hali ya juu kabisa, ulaika. Kwa hivyo fi jannatin ulaika fi lghurufat ulaika yujzauna alghurfa. Kwa nini? Bima sabaru, yote taka subra hii. Wayulqauna fiha tahiyatan wa salama, waamkiane kwa maamkio salama, khalidina fiha, wakae milele humo ndani. Hasunat mustaqarra wa muqama, hicho ni kituo na makao mazuri kabisa. Hadha wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.